Kama sio damu yako Yesu, leo hii ningeitwa nani? Kama sio damu yako Yesu, kama sio
Yesu, kama sio
damu yako Yesu, kama sio Oroboshenderebosaya leo hii ningeitwa Yesu, kama sio
kama sio Yesu, nani? Kama sio damu yako
ningeitwa nani mimi? Ribashanderebosaya.
Kama sio damu yako Yesu,
Kama sio
kama sio
makayandelebakujiama, leo hii
Yesu, leo hii
ningeitwa nani? Kama sio kifo chako Yesu,
Oh,
kama sio kifo chako Yesu, kama sio kifo chako Yesu, na wokovu ningepata wa Yesu, kama sio
kama sio
kifo chako Yesu, kama sio
Yesu, kama sio
kifo chako Yesu, kama sio Rapayandele bakuzima na wokovu
Yesu, kama sio kifo chako Yesu, wokovu ningepata wapi?
Kama sio jina lako Yesu, kama sio jina lako Yesu, kama sio jina lako Yesu, leo hii ningekuwa wapi? Kama sio rabasheketelemete
Lako Yesu,
Yesu, kama sio
kama sio jina lako Yesu,
Yesu, kama sio rapasekele mandereboshaya, leo hii
kama sio Yesu, leo hii ningekuwa wapi?
Kama sio upendo wako kwangu, kama sio upendo wako kwangu, kama sio upendo wako kwangu, leo hii ningekuwa wapi? Kama sio upendo wako, pendo lako Yesu, oria maseketa na mandoka, kama sio pendo lako makayande leba jakata la mando,
Kama sio upendo wako Yesu,
yemahatekele bashata kalamando,
upendo ningekuwa wapi?
Kama sio huruma yako Yesu, kama sio huruma yako Yesu, kama sio huruma yako Yesu, leo hii ningekuwa wapi? Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana.
Yes, Lord.
Makayande shekete lebrazande lebajakata lapayande rebosata lamande lepayande rebosekete riando roboshakata lamande kamande rekete riamando roboshakata riamondo robosekete riamando riboshekete rabayante lebazekete.
Wewe unaweza Mtakatifu Yesu, kama sio upendo wako.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Kuna wengine bila Yesu hatuwezi neno lolote. Tunajua Yesu alipotutoa. Rapa yandeleba kuzia mando. Rapa yandeleba janda labasata. Rapa yande ribo seketelemente. Kama sio Yesu tusingefika tulipo. Rapa yande ribo sakata. Nani angekutambua kama sio Yesu? Rapa yande libo shekete. Rapa yando robo sekete. Riamando ribo sakalamande. Ripayando robo sakata. Rikayando ribo sikiti. Ripoyanda ribo sakata. Mwabudu Bwana, mwadhimishe heshima yake. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwambie tu, kama sio wewe ninajua nisingekuwa hapa. Kama sio wewe najua singekuwa hivi nilivyo. Kama sio wewe kuniwahi ningekuwa nimeharibika zaidi. Robo shekete, robo sakata, robo shikimayanta, lebrazonda libosokoto, rikayando ribosakata, rikayando robosaka, yekamanto ribosikirianda, rapayando roboshakata, ripaseke limando robosa. Mwabudu tu, mwabudu tu. Rapaseketilimanto riando robosakata, yekamanto rimosakata, rikayando ribosikiti, kando roboshakata lamanto, riando robosakaramayanta, rikayando ribosakata, rikayando ribosikiti, rikayando ribosakata, kando roboshakata, lebrazonda libokuzia mando. Kama sio damu yako kuninunua, wewe uliyechinjwa kwa damu yako kamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila, nikiwepo mimi ribashanta lebakuzia mando rapasikirimayanta. Huenda ikawa umetoka kwenye kabila linalodharauliwa, lakini damu ya Yesu imekununua. Huenda ikawa umetoka kwenye familia inayodharauliwa, lakini damu ya Yesu imevunja hiyo dharau ikakununua. Repeseke remeseke rapasaka ramayanta ripashende ribosa. Heshima na utukufu ni ya kwako. Rapashanda rabasata rikayando ribosa. Asante Yesu Kristo. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Rapasekele masata yekamanto ribosekete ripayando ribosakata korobo sheketelemente, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Karibu kae katika jina la Yesu.
Karibu ukae kwenye uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
Karibu ukae kwenye uwepo wa Mungu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ninaomba ukiona huwezi kumsifu Mungu na kumshukuru, hauna kumbukumbu ya alipokutoa. Mtu yoyote mwenye kumbukumbu hawezi kumwabudu Mungu kinyonge. Bwana asifiwe. Tunavyosema kama sio damu yako Yesu, leo hii ningekuwa wapi? We know no one can pay your price. No one can pay. No one can pay.
Hakuna anayeweza kulipa gharama ya dhambi yako. Ungeambiwa ulipe usingelipa. Huenda ikawa baba yako amekufa lakini hajafa kwa ajili ya dhambi yako. Huenda ikawa mama yako amekufa lakini hajafa kwa ajili ya dhambi yako. Huenda ikawa umefiwa na mtu wa karibu unayempenda lakini hajafa kwa ajili ya dhambi yako. Lakini Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi yako. Tunavyosema kama sio wewe Yesu, mimi ningeitwa nani? Kuna watu tunajua ingekuwa tujaokoka tungekuwa na majina mengine. Nisingeitwa mtumishi. Huenda ikawa ungekuwa wewe ni zaidi ya Rahabu, lakini kwa neema ya Mungu amekuwahi. Ndio maana tunasema kama sio damu yako Yesu. Hatuwezi kuacha kumwadhimisha Bwana. Mtu yoyote asiyeweza kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, hana shukrani ya mahali Mungu amemtoa. Kuna watu tumetoka kwenye familia zisizoweza kutazamika, familia zisizokuwa na heshima kabisa. Hakuna mtu anaweza kuheshimu familia yako kwenye kijiji. Kuna watu tumetoka kwenye makabila yasiyofaa kupewa heshima. Ni makabila ambayo yanatambulika na kazi fulani fulani ambazo ni za mwisho. Lakini Yesu anakutoa kiti cha nyuma, anakuweka kiti cha mbele. Ndio maana tunasema kama sio Yesu, hakuna namna ukamwabudu Mungu kwa ulegevu ukafikiri unapatia. No way out. No way out. Anasema na wapinga wajikuzao na wapa neema wanyenyekevu. Mahali ambapo neema inazaliwa ni sehemu ya ibada. Unaweza ukaomba usipate neema kwa sababu unaweza ukaomba vibaya, lakini siku zote hatumwabudu Mungu vibaya. Oh, rabashanta rabakoria masanda rabasaika rabakonta rabasaika. Hey. Anasema napendezwa na moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Anasema ndio dhabihu za pekee. Unaweza ukaleta pesa akaikataa. Unaweza ukaleta dhahabu akakataa. Unaweza ukaleta shamba akakataa. Unaweza ukaleta gari akakataa. Lakini ukileta moyo hawezi kukataa. Watu wengi wanaweka imani kwenye pesa walizo nazo. Watu wengi wanaweka imani katika nafasi walizo nazo. Watu wengi wanaweka imani kwa heshima wanaopewa na watu. Weka imani kwa upendo wa Mungu. Weka imani kwa rehema za Mungu. Weka imani kwa neema ya Mungu. Weka imani kwa Mungu peke yake katika jina la Yesu. Inapofika nafasi ya Mungu, usimwangalie jirani yako. Usiangalie nguo uliyovaa ni ya thamani kiasi gani. Oh my God. Yeye ni wa thamani kuliko nguo tulizovaa. Yeye ni wa thamani kuliko tulivyo navyo. Saa ya Mungu ni saa ya Mungu. Nisikilize ndugu yangu, nikwambie kwa jina la Yesu. Unaweza ukaomba maombi shetani akakupinga, lakini kwenye ibada shetani hasogei. Kwa sababu ibada shetani hagusi, ni mali ya Mungu. Mungu akupe moyo wa kumwabudu. Mungu akupe moyo wa kutetemeka. Mungu akupe moyo wa kunyenyekea katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mungu akupe huo moyo. Mahali pekee unakutana na Mungu kwa ukaribu sana ni mahali unaabudu, ni saa unamshukuru na saa ya toba. Hapo ndio moyo wako unaweza kuvunjika. Kuna maombi yanaweza kumleta Mungu. Maombi yanayoweza kumleta, kuna maombi yanaweza kumleta Mungu peke yake. Ni saa unamwabudu Mungu, ni saa unamshukuru, ni saa unaomba rehema. Maombi ya vita hayamleti Mungu. Maombi ya vita yanamuondoa shetani.
Na shetani anaondolewa na kiwango cha nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. So sometimes you can fail kumuondoa shetani, lakini huwezi kufail kumuita Mungu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Unaujua huo wimbo? Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania msalaba, msalaba. Heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mwambie jirani yako, hii ni saa yangu na Mungu. Haleluya. Mungu uliye hai, nasema asante kwa uaminifu wako kupitia damu ya Yesu na kutukuza kwa ajili ya kanisa hili, e Bwana. Asante kwa ajili ya mchungaji mkuu, kiongozi uliyempa nafasi na neema, amekubali kutumika mahali hapa ili wewe upite na umtumie kukusanya wengi kwa ajili ya kukujua zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu, na mimi kipekee sana najinyenyekesha mbele zako tu kwa jina la Yesu, na si neema yako na yaliyo mapenzi yako yatimizwe. Ukanitumie utakavyo, ukanene kupitia kinywa changu, ukanitumie wewe Mungu kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya jina lako takatifu na kwa ajili ya watu wako, e Bwana. Asante kwa kuwa unaenda kutenda kuliko tulivyoomba na tulivyowaza, katika jina la Yesu, amen. Mpe Yesu makofi. Chukua Biblia yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kufundisha. Chukua Biblia yako, tutajifunza. Bwana asifiwe. Haleluya. Naamini wanawake mmejipanga kwa ajili ya kujifunza. Amina. Ehe, yuko Roho Mtakatifu, mwalimu wa pekee atakayekufundisha na atakayepita. Hapiti tu kwako, atapita kwa kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Uzuri wa Mungu, anataka umpe nafasi. Kiwango chako cha kumpatia nafasi ndicho kiwango chako cha kukuhudumia. Na nafasi ya pekee anataka ni ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Na nimeona kichwa chetu cha somo kinasema waiting upon the Lord. Waiting upon the Lord ndio theme ya kongamano letu la wanawake. Mimi nimeweka kichwa kwa Kiswahili, nguvu ya kumngoja Bwana. Nguvu ya kumngoja Bwana. Nguvu ya kumngoja Bwana. Nataka nikuambie inahitajika nguvu kumngoja Mungu katika kila eneo ambalo unahitaji kumuona anapita na kufanya jambo kwenye maisha yako. Ukikosa nguvu ya kumngojea, tambua kuna vitu utapishana navyo na kuna vitu hutapata kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Shida si Bwana, shida ni nguvu ya kungoja. Shida ni uvumilivu wa kungoja. Ukiambiwa kungoja means inaweza kuchelewa. Tena si kidogo, inaweza kuwa sana. Unapopewa appointment ya kusubiri, maana yake kuna process inatakiwa ifanyike ili uweze kupata majibu. Kuna process, na process haiendi on one side, process ni ya two sides. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunataka process ya one side bila kuangalia process on both sides. Amen. Sasa process haitegemei process ya Mungu tu, inategemea na process yako binafsi. Namuomba Mungu anisaidie kuzungumzia hii process, maana magomvi mengi makanisani, kwa watumishi, kwa Wakristo, Kristo kumchukia mchungaji wake, si kwa sababu Mungu hayupo. Watu wengi tunakwepa process. Mwambie jirani yako usikwepe process. Mwambie matatizo yako yamechangiwa na kukwepa process.
Nisamee kidogo. Tuna kile kitabu cha Samueli wa kwanza, tulianzia Samueli wa kwanza, ni mstari wetu unatuongoza. Sasa nenda kwenye kile kitabu cha Samuel, nafikiri ndio hicho hicho na wewe umesoma. Lakini kupitia hicho kitabu cha Samuel, Mungu atakusemesha sana, kwa sababu njia za Mungu siku zote hazichunguziki. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 12. Mimi nitasoma mstari wa 12, then nitarudi reverse kwenye mstari wa kwanza. Anasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Asante. Ikawa hapo alipoendelea, hapa anasema pia, anasema alipodumu, hii Kiswahili inasema alipoendelea. Kuna tofauti sasa. Kuna tofauti ya kudumu ya ni kitu kimoja, ni tofauti sentence. Kudumu manake uondoki, ni kitu continuous without ceasing. Si ni sawa? Yes. Kwa hiyo hapa anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Sasa ngoja nianzie kuanzia mstari wa kwanza, kwa sababu nina spidi kidogo na ninyi ni wa Kenya, inabidi usikilize Kiswahili ya Tanzania, ni ya mbio. Si mnajua ya kwetu ni ndefu eh? Kiswahili. Mnasemaga tuna Kiswahili mrefu eh? Na ni ndefu kweli, na itabidi mtulie ili hiyo ndefu iwapate. Hallelujah. Yes, nasoma kwa haraka. Biblia inasema hivi. Oh. Mbona ndo sijaanza kufundisha? Saa 6:31 ndo naanza kufundisha mpaka saa 7:30. Sema Roho wa Bwana pita. Akipita mtasahau kama kuna nusu. Uzuri wa Roho Mtakatifu akipita mnasahau kuna nusu, mnasema kwa Mungu hakunaga nusu, iko nzima. Okay, naanza kusoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima na vilima, milima ya Efraim. Jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Consider, Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ehe. Tutashughulika na matatizo yaliyoletwa na Bwana, yanatakiwa yaondokeje? Maana tunashughulikaga na matatizo yanayoletwa na shetani, lakini hatushughuliki na matatizo yanayoletwa na nani? Na Bishop anikumbushe hiyo, kushughulika na matatizo yanayoletwa na Bwana. Si ni mnamchukiaga sana shetani. Utakaa vizuri na Mungu ukijua amekupatia tatizo. Ila mwenzake umchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Na mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa kiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huko mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama akinena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake hukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha akarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani kwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Amen. Bwana asifiwe. Sasa leo mtanisamee na hii system. Bwana asifiwe. Wandugu, huyu ni Anna, ni Hana. H-A, si ni sawa? There is a difference of Anna and Hana. Huyu ni Hana. Hana si kwamba hakuwa na shida, alikuwa nayo, lakini hakuruhusu shida kumtoa kwa Mungu. Point ya kwanza, hakuruhusu shida kumtoa kwa Mungu. Watu wengi, kila mtu ana pito lake, lakini usiruhusu pito kukuondoa kwa Mungu. Ruhusu pito kukupeleka kwa Mungu. Pito lisiwe sababu la kukuondoa kwa Mungu, pito liwe kichocheo cha kukupeleka kwa Mungu. Watu wengi wakikutana na mapito, mapito yanawaondoa kwa Mungu badala ya mapito kuwaleta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona pito linakuondoa kwa Mungu, sio pito ndio baya, wewe ndiye mbaya. Kwa sababu kawaida ya pito linakusogeza kwa Mungu. Pito linalomkuta mtu wa Mungu, lengo kuu sio kukuondoa kwa Mungu, lengo kuu ni kukuzidisha kwa Mungu. Shetani nia yake ni kukuondoa, Mungu nia yake ni kukutengeneza kupitia pito. Mungu hawezi kuleta pito kwa mtu ili liweze kumharibu. Mungu analeta pito ambalo ni saizi yako. Mungu alijua Penina angekuwa tasa, Penina angetoka kwenye ndoa. Ndio maana Mungu hakumfunga tumbo Penina. Alimpa watoto watano ambao hawakuwa useful, alimpa watoto watano waliokuwa useless. Kwa hiyo usione mtu ana kila kitu ukajilinganisha naye kwa sababu ana kila kitu. Pima kila alichonacho kinampatia Mungu faida gani. Pima kila alichonacho kinaipa ufalme wa Mungu faida gani. Pima kila alichonacho kinamtambulisha Mungu kwa namna gani. Sio kila mtu alicho na kitu unatakiwa kumuonea wivu. Wewe unaweza ukawa huna kitu, lakini wewe ndio unampendeza Mungu kuliko yule aliye na kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chunga sana pito lako lisikuondoe kwa Mungu. Pito linalokuja kwako kazi yake ni kukuendeleza, kazi yake ni kukuzidisha, kazi yake ni kukutengeneza, kazi yake ni kukuinua, kazi yake ni kuongeza mafuta, kazi yake ni kukuandaa kwenda katika hatua nyingine iliyobeba utukufu. Hakuna pito Mungu analiruhusu kwako ambalo ameleta lije lilete uharibifu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Karabayanda rabashakatanda ripasaka rabayanta rikokoro moshanda rabasaya, na kuombea katika jina la Yesu. Pito lolote lililoko kwenye maisha yako, Mungu akakupe neema ili ukaweze kusimama na Kuweza kushinda katika jina la Yesu. Hakuna pito litakalo kuharibu katika jina la Yesu. Pito lolote lililokuja kwako walikusudia likuharibu, halitakuharibu katika jina la Yesu. Walikusudia likutoe kwa Mungu, halitakutoa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako ili ikupe kuendelea kukaa kwa Bwana. Neema ya Mungu ikae juu yako, ikupe kudumu zaidi na zaidi, na Mungu akapate utukufu kupitia wewe katika jina la Yesu. Karabashakata. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kutoka. Mwambie jirani yako hakuna kutoka. Tunajua kuingia, hatujui kutoka. Tunajua kuja kwa Yesu, hatujui kuondoka. Rapa saka rapa yanta. Hakuna kutoka kwa Yesu. Wakisubiri tutoke, hatutatoka. Wakisubiri tumkane, hatutamkana. Biblia inatuambia mwenye haki ataanguka mara 6 na ya 7 atainuka tena. Hata kama pito limekuangusha, yuko Mungu ataweza kukuinua tena. Yuko Mungu anaweza kukuinua tena. Ayubu akasema yapo matumaini katika mti. Mti ukikatwa kunaweza kuchipuka tena. Hata kama pito limekukausha, hata kama pito limekata, Mungu ananyesha mvua ya neema ili ukachipuke tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapaseke kanda rabo yeketende makayanda rabosaka, katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako utachipuka. Mwambie niangalie vizuri, nitachipuka. Mwambie niangalie vizuri, nitachipuka. Haleluya. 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 Biblia inasema jaribu halitawapata ninyi lisilokuwa la kawaida, lakini kila jaribu lina mlango wa kutokea. Wakati unamtafuta Mungu, Mungu hakutoi kwenye jaribu. Mungu anakupa mlango wa kutoka kwenye jaribu. Utabaki kwenye jaribu, lakini mlango ndio unakuja. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako acha kusumbua Mungu, tafuta mlango. Kuna mtu anamwambia Mungu nitoe hapa. Mungu anakuambia mimi sijasema nakutoa. Mimi nimesema nakupatia mlango. Hajasema anakutoa, amesema anakupatia mlango. Shadrach, Meshach na Abednego wakati wanalia, Mungu hajaenda kuwatoa. Mungu aliwapatia mlango ambao ni uwepo wa kwake. Uwepo wa Mungu ni sehemu ya mlango wa kukutoa. Yesu wakati analalamika pale Getsemani, anaenda anatazama, anasema ni kweli nimekubali kufa. Ni Yesu, ni kweli nimekubali kufa, lakini nimekuja kuishi duniani, nimegundua huu mwili unaumia, na mwili ukiumia nakosea. Akarenda tena kwenye maombi ya kuahirisha kile wamekubaliana na Mungu. Akamwambia Baba, hichi kikombe ni kigumu, ikiwezekana kiniepuke. Maana yake ikiwezekana ondoa, tafuta mwingine. Mungu akamwangalia akamwambia hapana, sio makubaliano. Makubaliano umalize kazi. Makubaliano umalize kazi, sio kuondoa kikombe. Na wewe Mungu hataondoa, atakupatia mlango katika jina la Yesu. Kanda raboshika. Haleluya. Mwambie jirani yako ombaga vizuri, usiombe vibaya. Wewe unamsumbua Mungu. Mungu zima moto, moto ni mkali. Mungu akwambia nimepanga iwe mara 7, iko mara ya pili. Ni kwanza sijachochea, ngoja nilete watesi wachochee. Kuna saa watesi wanaletwa kuchochea moto ili utengenezwe kupitia moto na Mungu atukuzwe kupitia moto mara 7. Bwana asifiwe. Mwambie jirani acha kusumbua Mungu sahi. Badilisha maombi. Usimwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nionyeshe mlango. Kwa sababu hakika hutatoka. Kwenye shimo, Shadrach, Meshach na Abednego, shimo lilikuwa halina mlango. Walikuwa wanajua jinsi ya kuwatupia na kuwatoa. Sasa Mungu ni wa ajabu. Tulionyeshwa wametupiwa, lakini walikuwa hawana nguvu ya kuwatoa. Maanake mlango ni Yesu. Yule mtu wa nne ndiye mlango. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Akasema mimi ndimi mlango.
Yeyote anayeingia kwa mimi ataingia na kutoka akiwa wapi? Salama. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, punguza kumsumbua Mungu. Acha maombi ya usumbufu. Unajua kuna saa si kwamba Mungu hasikii, watu wanaomba vibaya. Watu wanaomba vibaya. Bwana asifiwe. Si ni introduction tu leo eh? Sijaanza hata kufundisha kawaida kabisa. Hii ni introduction. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie kwa nini kwenye mstari wetu wa Samueli wa kwanza 1:12, kwa nini Mungu anataka udumu mbele zake? Kwa nini? Na kwa nini Hana alikuwa na mapito yaliyobeba maumivu lakini hayakumuondoa kwa Mungu? Umeelewa ninachosema? Alikuwa na mapito, si kwamba alikuwa ateseki. Alafu unajua sometimes, yani mimi sijui, hebu niongee na mwanamke mmoja aliyoko hapa na mwanamke anayetazama atajibu huko kwa comment section. Hebu tujaribu kuvaa viatu vya Hana. Take position of Hana. Take her position. Alafu wewe ni mke mkubwa. Hana si ni alikuwa mke mkubwa? Ehe, umekaa kwenye ndoa maybe 10 years. Alafu mwanaume akaona Hana hazai, akaenda kuchukua second wife. Alafu yule aliyeletwa yeye hakutaka hata kuweka brake, hajaweka speed governor, akafungulia shwa. Kwa kadiri Hana alikuwa akiona tumbo ya Penina imekuwa kubwa, anajua chozi linaongezeka. Na Penina nafikiri alikuwa kama wanawake wa sasa. Wanawake wa sasa wakibeba mimba hawajistiri kama sisi wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani, including me, tulikuwa tukibeba mimba unaogopa hata kukutana na baba yako mzazi. Sijui kama huku Kenya ipo, lakini kule Tanzania wale wasichana wa zamani wanaweza kuelewa. Saa hii mtu akibeba mimba anafanya show, anaonyesha tumbo. Hiyo ni tabia ya Penina. Kwa sababu kwani hatujui 1 + 1 is equal to 2? Si tunajua umefanyaje ukapata hiyo mimba. Kwani unatuonyesha? Kwani sisi hatujui hesabu? We know it. Eti kwani hujui calculation? Si unajua? Saa hii mabinti hivi, hata wamama nani amewanyang'anya akili? Kuna wamama nao wamenyang'anywa akili. Mama ameshazeeka, anakuja kubeba mimba yake ya uzeeni, alafu usiniondoe niweke vizuri. Anabeba mimba yake ya uzeeni, uso imeshakataa kukaa vizuri, uso imeshadumbukia, lakini anatembea kwa sifa. Zamani ulikuwa ukifika miaka 45 ukienda labor ward unapigwa vibao. Si ni sawa? Tena unaona aibu kubeba mimba, na ukibeba unaficha, washtukie tu una mtoto na wanajua ni mjukuu, kumbe ni mtoto wa kwako. Kwa hiyo Penina alikuwa akipata mimba, anatoka anaenda kwa Hana, na alikuwa asimami vizuri, lazima asimame namna hii. Kwa nini? Anamuonyesha deal done. Kwamba si kwamba wewe haunaga deal na huyu mzee, unayo, lakini ya kwako haina matokeo. Kwa kadiri Hana anaendelea kukaa kwenye ile ndoa, ndio mwanamke mwenzie anafungua. Wa kwanza amepata, wa pili amepata, wa tatu amepata, wa nne amepata, wa tano amepata, Hana hajapata. Alafu mwanaume anamwambia, je, mimi si bora kuliko watoto 10? Is it true? Sio kweli. Mimi nasema si kweli, kwangu mimi sio kweli. Mimi ni mhubiri nasema sio kweli. Yaani mimi niwe tasa, alafu mwanaume anamwambia Hana yeye ni bora kuliko watoto 10, hata kama anakupatia pesa times 2 is not true. Ingekuwa ni bora kuliko watoto 10 asingemletea mke wa pili. Sasa mwanamke usidanganyike.
Huenda ikawa mume anakufariji, anakuambia bado anakupenda, lakini amekwenda kutafuta, wanasema amefanya manuva outside, amepata mtoto. Alafu akija anakuambia don't worry, don't worry, ana mrithi wake pembeni. Na akienda anaongeza. Na akienda tena anaongeza. We unabaki pale. Kwa hiyo Hana akaendelea kulia. Akagundua huyo mwanaume ni msanii tu. Haya ni maneno ya mapenzi yasiyodumu sana, yana expire date. Expire date yake ni wakati tumemaliza deal. Wakimaliza maneno, yale maneno unayasahau, yale maneno unayachukia, tena na wewe unajichukia, unagundua hata akija hana matokeo. Kwa hiyo Hana akagundua, simuachi Mungu, simuachi huyu mwanaume ananifariji. Ninajua yuko mfariji zaidi ya huyu mwanaume, na huyo mfariji anaitwa Yesu. Wacha niende kwake nikamuombe yeye. Huyu ananipa pesa, hana nguvu ya kunipa watoto. Wacha niende kwa mwenye nguvu wa kunipatia watoto. Nikienda kwa mwenye nguvu wa kunipatia watoto, yeye ana majibu yangu na si huyu mwanaume anayenidanganya, katika jina la Yesu. Nisikilize wanawake, hizo expectation zenu kwa waume zenu ndio zinawaumiza. Don't expect too much. Sini baba ataleta, sini baba atafanya, sini baba atanisaidia, sini baba ataniekea, sini baba atanilipia school fees, sini baba atanipeleka saluni, sini baba ataninunulia nguo mpya. Wacha ushamba. Fight your own battle. If you have money, buy it for yourself. Sini baba hajanipa hela ya makeup. Kama kweli anakupenda, mbona anatafuta mwanamke aliyepaka makeup? Sini baba atanipeleka saluni. Anakuambia unapendeza na natural hair, tena fupi kama yangu. Usiku akikugusa gusa, hata akigusa kichwa, anafikiri amegusa mjomba wake, kumbe ni mke wake. Unaniangalia? We subiria ni baba akutengeneze. Fanya kazi, jipendezeshe. Ukitaka kujua ume expire, una mwenzio yuko nje. Mwambie jirani yako, vipi expire date inasoma? Mwambie jirani yako ume expire au bado bado? Unajua kuna shida, kuna watu wame expire na hawajui wame expire. Ni kama vile unakwenda supermarket unanunua vitu halafu hausomi ni tayari ime expire, na unakula kwa neema ya Mungu haufi. Nisikilize, usijiweke kama mtu ali expire. Be new all the time. Be new all the time. And be expensive with your own money. Umesikia nilichosema? Be expensive with your own money. Don't be expensive with the money. Utajaza hiyo maneno hapo mbele. Sasa ukisubiria uwe expensive na hela ya mwanaume kila siku, uta expire. Kuna watu wananiangalia kwa huruma. Ah, shauri yako, utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Mwingine anasema mimi hata sina shangaa. Bado ananiletea ile mafuta ya baby care, anasema hii ndo inafaa. Vaseline ile ya boxi ndo inafaa. Wewe una uso wa mafuta unakandika Vaseline, who told you? Ni ng'ombe. Wa Kenya mmetengeneza hadi mafuta ya ng'ombe mnapaka usoni. Kule Tanzania ipo na watu wanasema inakufanya unakuwa soft. Sometimes hata matatizo mengine yanakuonyesha na mafuta cheap na unakuwa too soft. Be expensive with your own money. Sini sawa? Sini sawa? Kwa expensive so utafanya majukumu ya nyumbani. Fanya. Mmenielewa eh? Wanawake wenye hekima tunafunika utupu wa wanaume zetu. Piga makofi kwa Yesu. Wanawake wenye hekima wanaweza kufanya mpaka majukumu. Akiona mwanaume alikuwa, nisikilize nikwambie, ukiona ulikuwa una mume Na alikuwa ana tabia ya kupambana sana kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya kila kitu kwenye familia. Alafu akafeli na kuomba kwa jina la Yesu. Ziba lile pengo kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote. Ukimuombea, iko siku Mungu atamuinua tena katika jina la Yesu. Usithubutu kumsimanga mume wako na pesa yako. Usithubutu kumnyanyapaa mume wako na pesa yako. Na usithubutu kumsema vibaya because you have money. Muheshimu. Nisikilize nikupe password. Kwa kadiri unamheshimu na Mungu amekuinua, Mungu anakuongezea neema, unazidi kuinuliwa. Wewe ukimdharau kama Mungu amekupitishia wewe, Mungu anakukausha. Ukitaka usinyauke, muheshimu. Ukitaka usinyauke, funika kichwa chako, funika kichwa chako. Anavyosema tufunike kichwa, unafunika madhaifu yake watu wasione, watu wasijue. Na usitafute mashoga kwenda kuwaambia. Mimi nakuambia 95% ya wanawake unaohadisia siri zako, nimesema unaohadisia siri zako ni wanafiki. Usiwaambie. Usiwaambie. Kuna watu wanakuwa na maneno, mimi ndio kila kitu, mimi ndio baba, mimi ndio mama, unajua mimi ndio nalipa school fees, unajua mimi ndio nalipa kodi, unajua mimi hata ile suruali anavaa ni mimi nalipa. We, una adabu. Funika utupu wa mume wako kwa jina la Yesu. Amen. Funika utupu wa mume wako, funika heshima yake isitoke nje. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kulia, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kukumbatia, kuna majira ya kutokukumbatia, kuna majira ya kukusanya, kuna majira ya kutawanya. Huwezi jua mume wako yuko kwenye majira gani. Amina. Amina. Hiyo imekuja, nafikiri kuna watu wanapona. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka tujifunze kwa Hana. Hana alitambua siri ya kukaa magotini pa Yesu. Hana alikuwa na tatizo, hata kama mume wake alimwambia, hakumuonyesha mume wake chuki, hakumuonyesha mume wake dharau, hakumuonyesha mume wake ubaya. Yeye alichokitafuta siri ya kukaa kwenye miguu. Ndio maana Biblia inatuambia alidumu kuomba mbele za Bwana. Nisikilize kwa makini. Kuna tofauti ya kudumu kuomba mbele za Bwana na kuomba mbele za watu. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanadumu kuomba mbele za watumishi, mbele za wachungaji, mbele za mitume, mbele za manabii, mbele za walimu, lakini hawadumu kuomba mbele za Bwana. Iko kanuni ya kudumu kuomba mbele za Bwana, na kanuni ya kudumu, anayekusaidia kanuni anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Maanake Roho Mtakatifu unapompatia nafasi akusaidie kudumu mbele za Bwana, kuomba mbele za Bwana, atakufundisha jinsi ya kuomba mbele za Baba, tena kama apendavyo na sio kama upendavyo. Amen. Sasa ukienda kama upendavyo hautapata matokeo. Ukienda kama apendavyo yeye utapata matokeo. Hana alikwenda kuomba kama Mungu apendavyo. Ndio maana hakuleta ugomvi na mume wake, hakuleta ugomvi na Penina, hata kama Penina alikuwa akimsema, lakini haujawahi kuona mahali imeandikwa Hana alirudisha. Hana hakurudisha kwa sababu alidumu mbele za Bwana. Kwa sababu iko kanuni ya kudumu mbele za Bwana. Kanuni ya kudumu mbele za Bwana, namba 1 ni upendo, namba 2 msamaha, namba 3 unyenyekevu, namba 4 utii, namba 5 uvumilivu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Alichagua kudumu mbele za Bwana. Sikiliza, tatizo lako sio la kutafuta kila mtumishi unamwambia tatizo lako. Hapo ni kudumu mbele za watu. Nimesema kuna tofauti ya kudumu mbele za Bwana na kuna tofauti ya kudumu mbele za watu. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kudumu mbele za Bwana na kuna tofauti ya kudumu mbele za watu. Chagua kudumu mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 6 anasema ukitaka kusali, ingia chumba chako cha siri, funga mlango nyuma yake, umuombe baba yako aliye sirini, naye atakujazi. Maana yake vitu vya siri vinapelekwa kwa Mungu wa siri. Vitu vya siri havipelekwi kwa kila mtu. Kuna watu kila mtumishi anajua shida yako, hiyo nayo ni aibu. Usimzalilishe Mungu wako, ficha aibu yako katika jina la Yesu. Kuna mambo Mungu hatendi kwa sababu ya watumishi, yanategemea majira na nyakati katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nasema si kila kitu Mungu atatenda kwa sababu umeeleza watumishi. Kuna mambo yanatendeka kwa sababu yamefungwa kwenye majira na nyakati. Hana alivyoomba, jambo lake ni la kikanuni, limefungwa kwenye majira. Baada ya kuomba, Mungu akamtumia kuhani Eli, akamwambia Bwana akupe haja ya moyo wako. Siku ile ile alivyoenda kulala na mume wake, ndiyo siku Mungu alimpa haja ya mume wake. Maana yake jibu lilifungwa na majira. Alijua lile jibu lilitoka kwenye madhabahu wakati anaomba. Maana yake lile neno lililotoka kupitia kuhani lilikwenda kutengeneza mbegu kwenye kiuno cha mwanaume. Alivyokutana naye, ile mbegu ikaota. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si walikuwa wanalala pamoja siku zote? Kwani mbegu zilikuwa hazitoki? Zilikuwa zinatoka. Shida ni nini? Upako wa kustawisha mbegu au kuwepo. Upako wa kustawisha nini? Mbegu. Upako ulitafutwa na Hana. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa. Wanandoa, msigombane msipopata watoto. Tafuteni upako wa kustawisha mbegu. Bwana asifiwe. Shida mnachukiana. Unaruhusu mama yako aseme mke wako. Unaruhusu dada zako aseme mke wako kwamba anajaza choo. Sometimes mkiangalia sana siku hizi, matatizo mengi hayako kwa wanawake, yako kwenye mbegu. Ngoja niishie hapo tu. Na tumeweka tendency kwamba mwenye shida tu ni mwanamke. Sikiliza, shamba likiwa zuri, mbegu ikiwa dhaifu, hata ukipanda hutavuna. Si ni sawa? Shamba likiwa na mbolea, mbegu ikiwa dhaifu, ukipanda haitaota. Si ni sawa? Shamba likiwa na mbolea, mbegu ikiwa imara, ukipanda litaota. Uko upako wa kustawisha mbegu na unatoka kwa Mungu peke yake. Haleluya. Siri ya ngapi hiyo nakupa? Hivi unaandika? Mimi sijui ni ya ngapi, lakini mimi kwangu inaweza ikawa ni ya 4. Siri nyingine. Nimekuambia siri hiyo ya tatu, alitambua siri ya kukaa magotini. Alitambua siri ya kukaa magotini. Nikusomee kuanzia moja. I say namba 1. Alitambua alikuwa na mapito yaliyobeba maumivu, lakini hakuruhusu pito lake limtoe kwa Mungu. Si umekumbuka hiyo nimesema? Hiyo ni namba 1. Namba 2, Hana alichagua kumwamini Mungu katika pito lake na kumfanya maamuzi ya kumngoja Mungu kwenye magoti akiomba. Pale ambapo Mume wake alimwambia yeye ni bora kuliko watoto 10. Hana alichagua kumwamini Yesu na sio kumwamini mume wake. Nimesema hiyo, unakumbuka? Namba 3, alitambua siri ya kukaa magotini inaweza kutengeneza yasiyokuwepo yakawepo. Siri ya kukaa magotini ilitengeneza mbegu ndani ya Elkana, ikatengeneza ikawa mbegu imara. Siri ya kukaa magotini ilitengeneza mbolea kwenye tumbo la Hana. Namba 4. Namba 4 sasa ndio hii. Hana alitambua maisha ni kitu cha kiroho kabla hakijawa cha kimwili. Maisha ni kitu cha kiroho kabla hakijawa kitu cha kimwili. Kwa sababu maisha ni kitu cha kiroho, Mungu tunayemwabudu ni roho. Maanake mwenye kukupa maisha ni Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo Hana alichagua kuconnect na Mungu ambaye ni roho, ampe maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Si unakumbuka hata Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nataka hichi kipengele sasa cha maisha ni kitu cha kiroho. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake aligundua maisha ni kitu cha kiroho. Hajakusudiwa kuwa tasa, mtoto wake bado yuko kwa baba. Kwa hiyo alirudi kwa Mungu mtoa watoto, ndiye Mungu akampatia watoto wake. Kwa lugha nyingine, wakati unamngoja Bwana katika situation yoyote, tambua maisha ni kitu cha kiroho kabla hakijawa cha kimwili. Katika maisha ulionayo kuna Mungu alichokiandaa kwako. Kwa hiyo lazima urudi kwa yule aliyekupa kuishi duniani. Ana kila kitu cha kwako katika jina la Yesu. Amen. Ukifanikiwa kuyatengeneza maisha yako rohoni, utafanikiwa kuyapata mwilini. Ukifeli kutengeneza maisha yako rohoni, utafeli mwilini. Ndio maana watu wa upande wa giza wanatengeneza maisha rohoni, na watu wa upande wa Mungu wanatengeneza maisha rohoni. Maisha ni kiroho kabla hayajawa ya kimwili. Ndio maana kuna shetani, ndio maana kuna Mungu. Mungu ni roho, shetani ni roho. Hakuna mtu 50-50 ambaye, yani hakuna mtu neutral. Hana Mungu, hana shetani. Ukimkosa Mungu una shetani. Ukimkosa shetani una Mungu. Narudia. Hakuna mtu yuko hapa neutral. Na usifikiri walioko hapa kanisani wote wana Mungu. Sasa ukimkosea Mungu tu, Mungu anaondoka. Roho Mtakatifu akiondoka, roho gani inakuja? Ya shetani. Na ubaya mkubwa, shetani akwambii nimekuja, anakupa kiburi tu, unajihesabia haki. Shetani akwambie mimi ndio niko huku ndani, anakupa dharau, unaanza kuangalia huyu yukoje. Shetani akwambie nimekuja, anakupa kujilinganisha na watu, hata kwa watumishi. Anaangalia mtumishi gani ni bora, mtumishi gani sio bora. Na huo ugonjwa umeambukizwa saa hii kwenye makanisa mengi, si tu hapa Kenya, kila mahali wanaweka chart, wanaweka chart, wana draw chart. Alafu wakishaweka chart wanasema angalia mtumishi gani ni bora hapa. Sikiliza, hakuna mtumishi mdogo wala mtumishi mkubwa duniani. Watumishi wote wanatumiwa na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, hakuna Roho Mtakatifu mdogo na hakuna Roho Mtakatifu mkubwa. Kinachotofautisha ni kitu kinaitwa neema. Nisikilize, kinachotofautisha ni kitu kinaitwa nini? Ndio maana kuna kitu kinaitwa neema izidio. Neema ina uwezo wa kuongezeka, neema ina uwezo wa kupungua. Haleluya! Ndio maana Roho Mtakatifu aliyoko kwako na Roho Mtakatifu aliyoko kwa mchungaji wako ni mmoja. Umenielewa? Umenielewa? Roho Mtakatifu aliyoko kwangu na Roho Mtakatifu aliyoko kwako na wewe unayetazama ni mmoja. Umenielewa? Umeelewa? Maana yake, ndio maana Biblia inatuambia Tukue katika neema. Unapotafuta kukua kiroho, Paulo alivyokuwa anaonea wale watoto, anasema vitoto vyangu na vionea utungu, Kristo aumbike mioyoni mwenu. Kinachotutofautisha mtumishi A na mtumishi B ni kiwango cha Kristo kuumbika ndani. Kinachotutofautisha ni kiwango cha kukua kiroho. Kivipi? Kiwango cha maarifa kinaamua kiwango cha ukuaji wa kiroho. Sio hizi competition unachagua nani mzuri nani mbaya. Nisikilize kanisa, niwaonye. Yoyote unayeona anapambanisha watumishi, anapambanisha mwili wa Kristo. Usisubutu kupigia kura mtu. Huna kura wewe, kura iko mbinguni. Kura iko mbinguni. Narudia, kura iko mbinguni. Mwenye kura ni Mungu. Mungu anajua who is perfect, who is not perfect. Na uzuri wa Mungu bado anatutengeneza. So huna cha kutupima. Hicho ni kitu kinaitwa kiburi. Na ukiona hivyo, hata alianzisha ana kiburi. Na kama ana kiburi, pale kwenye ile mizani ya kupima, anataka kuonyesha nani mzuri na lazima atapatikana nani mbaya. Mkipiga kura akipatikana mzuri, maana yake atapatikana mbaya. Akipatikana mbaya, ule mtazamo ndio utawaponza ninyi. Ule mtazamo unaweza kuwapeleka jehanamu. Wewe huu nani hukumue watumishi wa Mungu? Wewe huu nani una mizani duniani ya kupima watumishi? Wacha mara moja katika jina la Yesu. Alafu wanawatega, wanaweka kwenye mitandao. Yaani saa hii kuna mipambano mpaka nani anajua kuvaa, nani hajui kuvaa. Where is it coming from? Si unajua kina Adamu walikuwa hawavai nguo, eh? Ni walikuwa uchi. Sasa kwa hiyo Mungu aturudishe basi tulipotoka. Kanisa, mmefika mbali. Shetani akitaka kuinuka anamtumia mtu. Mungu akitaka kuinuka anamtumia mtu. Ukiona hauna Mungu, una shetani. Na ukiona hauna shetani, una Mungu. Hakuna mtu neutral. Kwenye kile kitabu cha Kutoka 32, Mungu akamwambia Musa, mtu yoyote anikosae ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu cha uzima. Maana yake ukikosa unafutwa kwenye kitabu. Na ukifutwa kwenye kitabu unakuwa wapi? Hauwezi kuwa nowhere, unakuwa somewhere. Muulize jirani, somewhere ni wapi kwako? Hauwezi kuwa nowhere. You have to be somewhere. Chunga maisha yako. Wokovu ni binafsi. Ndio maana Biblia inatuambia msipelekwe mbio. Usipelekwe nini? Mbio. Si kila kitu cha kushiriki. Vitu vingine ukiviona epuka, pita. Sio kila kitu cha kuchangia. Vitu vingine ukiviona vikwepe. Sio kila kitu cha kushiriki. Sio kila kitu cha kuchangia. Biblia inavyosema msikae barazani pa wenye mizaa. Sio utaenda kukaa mahali uchekeshe watu. Utaenda kukaa mahali ufanye kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa mizaa inazidi kuongezeka katika mwili wa Kristo. Mungu atusaidie. Siri ya ngapi hiyo? Siri ya tano. Tunaingia siri ya tano. Hana alitambua siri ya kukaa magotini una produce power. Siri ya kukaa magotini ni kutengeneza kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kitakachoweza kusababisha matokeo. Kama huwezi kukaa magotini, usitegemee matokeo. Kiwango cha kukaa magotini kinaamua kiwango cha kutengeneza nguvu. Waefeso 3:20, hiyo tunasoma. Siri ya kukaa magotini. Nisikilize. Matokeo yoyote unayoyaona hadharani yametengenezwa sirini. Narudia, matokeo yoyote unayoyaona hadharani yametengenezwa sirini. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Inasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Angalia ubaoni. Nisikie. Mungu atendi kazi peke yake na nguvu zake kutoka mbinguni. Rudia mstari vizuri. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu mno. Maanake ili haya mambo makuu mno kwako kwenye maisha yako yatengenezwe, yanategemea vitu viwili. Anasema kwa kadiri ya nini? Anasema kuliko, anasema basi Mungu atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Maana yake nguvu za Mungu ndani yako zinatengenezwa na maombi yako, zinatengenezwa na mawazo yako. Upo? Upo? Sema juzi, jana na leo. Umejua si tu maombi yanatengeneza nguvu, na mawazo yanatengeneza nguvu. Sasa kuna mtu utakuta anaomba sana, lakini akitazama mtu hivi anamwazia vibaya. Yaani kama unaomba sana alafu ukimtazama tu mtu unamwazia vibaya, yaani wakati unawaza vibaya unatoa nguvu za Mungu ndani yako, au unaharibu nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo si tu maombi yanatengeneza nguvu, na mawazo. Kuna watu hawajui thamani ya mawazo yao. Daudi akajiombea kwa Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mungu anajibu vitu viwili. Mungu anajibu maombi, Mungu anajibu mawazo. Maombi ni matamko unayoyatoa. Mawazo ni yaliyotoka ndani ya moyo. Sasa watu wengi hawajibiwi kwa sababu wanachokitamka ni tofauti na kilichoko ndani ya moyo. Umeelewa eh? Mtu anaomba mdomoni lakini ndani ana uchafu. Kwa hiyo Mungu havutiwi na maneno, Mungu anavutiwa na moyo. Ndio maana anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka, moyo uliovunjika, hata udharau kamwe. Kama amesema hata udharau kamwe, kuna unaodharauliwa. How about wewe? Unaheshimiwa au unadharauliwa? Kwa hiyo wakati unamngoja Mungu, kuna vitu Mungu anaviangalia kwako. Usimngoje Mungu ukamkasirikia Mungu. Chunguza ni vitu gani vinamzuia Mungu wakati unamngoja. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Maana yake mawazo yanatengeneza nguvu. Mawazo ni kufikiri kwa kina. Ni meditation, si ni sawa? Wakati Mungu anamwambia Joshua kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8, akamwambia tafakari maneno haya usiku na mchana. Maana yake kwenye kutafakari kuna kutengeneza matokeo. Akamwambia Joshua, ukitaka kufanikiwa sana, ukitaka kustawi sana, sio kuomba tu kutakupatia, meditate. Wanaotengeneza mambo makubwa ni wale wanaotulia na kuwaza sana. Ukitaka Mungu atembee na wewe, jitenge kuwa mtu wa kumeditate. Sasa sio unaenda kumeditate 30 minutes alafu una meditate cha Bwana, ukitoka siku nzima una meditate mabaya. Hiyo ni useless. Kuna watu wanaomba sana lakini wanawaza mabaya sana. Ni bora usiombe, kaa kimya tu, endelea kufanya ubaya wako ili ujulikane we ni mbaya, kuliko unamdanganya Mungu na mdomo wakati mawazo anayaona ni machafu. Ndio maana Biblia inasema osha kwanza kikombe ndani na ndio uje nje. Wengi wanaosha kikombe nje na ndani kina uchafu. Biblia inatuambia tusiwe kama makaburi yaliyopakwa chokaa alafu ndani kuna mifupa mikavu. Tutengeneze ndani yetu kwanza Ili nje tuweze kuendana na matokeo yanayotoka ndani katika jina la Yesu. Kumbuka namba 4, maisha ni kitu cha kiroho. Mawazo ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo wewe unaweza usione mawazo yako yana madhara, lakini mawazo yako yana madhara. Unang'ang'ana kuomba, unaamka saa 8, ukimaliza maombi unapanga mikakati ya kulipa kisasi kwa waliokukosea. Ni bora ungelala ukawa mnene kama mimi. Unafunga, unafunga katikati ya mfungo. Ukija kanisani kuna watu unawatazama vibaya. Unasema huyu naye anajifanya, mdomo wako unacheka, lakini ndani ya kinywa cha ndani kinasema mabaya. Kula chakula ushibe, wacha unafiki. Kuna watu wanakuja wanakuchekea, wanafurahia baraka ulizopata, lakini ndani unasema, unakuja unashuhudia, unasema Mungu amenibariki gari jipya. Mwingine anasema anajifanya ana gari, tuone kama hatapata ajali. Wewe tu naye ni mchawi wa msaidizi tu hapa ndani. Kuna saa msifunge wachawi, eti mchawi na kuvunja na kuteketeza. Mchawi ni wewe unayewawazia wenzio mabaya ndani ya nyumba ya Mungu. Hivi mimi ndo maana nashangaa Wakristo wanamkimbiza shetani. Do you think shetani anakaa nje? Shetani ni dhambi. Wewe unafikiri shetani ana mapembe? Shetani anaweza akawa amekaa ndani yako, amevaa suti. Shetani amevaa kitenge. Shetani amevaa wigi, yuko hapa. Shetani amepaka wanja. Shetani amefanya makeup, yuko amekaa ananitazama. Shetani amefunga kilemba. Shetani amevaa heels. Shetani ni roho, anavaa mwili wa mtu aliyekaribisha ubaya. Shetani sio yule unayemuwaza, anakuja na mapembe na mkia. Kwani wewe una mkia? Nakuuliza, wewe una mkia? Wewe una meno marefu wewe? Wewe una mapembe? Pembe ziko ndani. Pembe kiburi, pembe majivuno, pembe masengenyo, pembe umbea, pembe dharau, pembe chuki, pembe hila, pembe unafiki, pembe uzinzi, pembe ulevi, pembe ubaya. Hayo ndiyo mapembe na huo ndio mkia. Unaenda kumtafuta shetani mwenye mapembe wapi? Unamtafuta shetani mwenye kucha ndefu? Kwani hamna makucha? Kwani hamweki makucha ya plastiki ninyi? Na ndani una roho mbaya, ndani unachukia, ndani kazi yako kukosoa. Shetani ndio huyo mkosoaji. Shetani ndio huyo anafanya comparison. Shetani ndio huyo anajihesabia haki. Utamuona shetani. Shetani ni kitendo kibaya ndani yako. Hutamuona Mungu. Mungu ni yale mema ndani yetu. Stop seeking God while you don't know him. Stop seeking devil while you don't know him. And he is inside you. Unafukuza shetani. Kumbe unatoka unampeleka saluni. Yuko ndani yako amekaa. Robo tatu ya mtu anayekusuka. Anasengenya kila mteja aliyotoka pale. Unapata uvuvio. Kwani wewe tukitaka tukuombee nguvu ya Roho Mtakatifu tunashika wapi? Si kichwa. Tukitaka kukuombea uponyaji tunashika kichwa. Unasengenya na mtu anayekusuka. Anakuvuvia power. Ukitoka hapo sio tu wigi, sio tu umesuka yebo yebo, sio tu hilo weaving, na mapembe unayoshindwa katika jina la Yesu. Unamtafuta shetani. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, unamuona nani ndani yangu? Alafu mwambie usinijibu. Mwambie chagua usinijibu. Kuna watu wako hapa wasemeshani, alafu anamtafuta shetani. Na ikifika saa kumpiga shetani, anampiga shetani mpaka anachoka. Shetani ni chuki. Unamtafuta shetani. Shetani unatafuta mapembe yake, chuki pembe. Mwingine anamtafuta shetani. Shetani ni unforgiveness spirit. Hiyo ni spirit kamili. Sasa mimi siwezi kusamehe. Na siku hizi sijui mnatoa wapi maneno ambayo yako kwenye Bible. Anakuambia kitu kikikushinda usimwachie Mungu. Na lipa hapa hapa, lipa. Tutakusubiri tukuone.
Tutakuona na malipo yako. Tena ni ya mkopo, sio keshi. Unafikiri kisasi ni keshi? Si ni mkopo. Maana unalipa kisasi. Umemsaidia Mungu. Hiyo ni sakos. Umeenda kukopa. Anakuambia kisasi ni juu yangu, asema Bwana, nami nitalipa. Kwa kuwa umemsaidia kulipa, anakuja kukupea double. Si ni sawa? Sio sawa. Punguza kulipa kisasi. Punguza kulipa nini? Ukristo unalipa kisasi, unamlipia nani kisasi? Unamlipia nani kisasi? Mimi unajua, alafu nakuta mtu anasema imeandikwa mwanamke mchawi asiishi. Sikiliza wewe, tunapaswa tufe wote. Mchawi na mbea ni moja. Mchawi na mzinzi ni moja. Mchawi na mwenye chuki ni mmoja. Biblia inatuambiaje? Kutokutii ni kama dhambi ya uchawi. Usitafute mchawi mwenye irizi. Mchawi ni yule asiyetii. Sasa tukisema Mungu auwe wachawi, si kanisa. Bishop, utakosa watu kanisani. Unaweza ukabaki na mtu mmoja. Unamwambia Mungu mimi siwezi zika watu wote, anakuambia si umetaka niue wachawi. Endi sio watii. Kuna saa mnaomba hamjui mnachokiomba. Hakuna dhambi ndogo wala hakuna dhambi kubwa. Hiyo dhambi yako unaojihesabia nayo haki ni kama ya yule mwingine ambayo hayanatenda. Nimekuambia hivi, nguvu za Mungu za kusababisha utendaji zinatengenezwa na wewe, tena sio na Mungu. Narudia tena in case kama hujasikia vizuri. Siri ya kukaa magotini ni kutengeneza kiwango cha nguvu za Mungu zitakazoamua matokeo kwenye maisha yako. Kuna watu wanahitaji matokeo lakini hawako tayari kulipa gharama kutengeneza nguvu za Mungu ndani yao. Biblia inasema hivi, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo. Maana yake hivyo vitu viwili vinatengeneza kiwango cha nguvu za Mungu. Ukitaka matokeo, waza vizuri, wazia watu vizuri, omba sana, soma neno, tii sheria za Mungu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mvumilivu, kuwa na upendo, usijihesabia haki, heshimu watu, muone mwenzio ni bora kuliko wewe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Namba ngapi? Kwa hiyo nguvu ya Mungu ndani yako inatengeneza matokeo unayoyahitaji. Ukosefu wa nguvu za Mungu ndani yako ni kuchelewesha matokeo yanayotakiwa kutokea kwako. Ukiona Mungu anakusukuma kufunga, ukiona Mungu anakusukuma kuomba, ukiona Mungu anakusukuma kutoa sadaka, ukiona Mungu anakuelekeza utakatifu, Mungu anakutaka na yapo matokeo yanatengenezwa kwako. Namba 6, nguvu za Mungu ndio zinasababisha matokeo kwenye maisha ya mtu. Matokeo yakiwa madogo, shida, matokeo yakiwa madogo, shida sio Mungu, shida ni mtu aliyeshindwa kutengeneza nguvu. Nimesema kiwango cha nguvu za Mungu ndani ya mtu ndicho kinaamua matokeo. Na kinachotengeneza nguvu ya matokeo ni maombi yaliyobeba uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Kinachotengeneza nguvu za Mungu ni maombi yaliyobeba nguvu za Mungu na maombi yaliyobeba utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi sasa ni saa 7:28. Kwa kusema hivyo, session yetu ya mwanzo tunaenda kumaliza kwa kwenda kuomba ubaya uondoke ndani yako. Wacha nisirundike ili tuombe kwanza. Bwana asifiwe.
Si unajua unamkimbizaga shetani, unafikiri yuko kule Kisii. Unafikiri yuko wapi? Nairobi pale mjini. Unafikiri yuko kule kwenu Kajiado. Unafikiri yuko wapi tena? Kericho. Shetani hakai Kericho. Kwa nini akae mahali pabaya ambao hauli ugali? Kwa nini akae mahali hauli chipsi? Kwa nini akae mahali hali nyama? Shetani anakaa ndani yako my dear. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu alidhihirishwa namba 1 kuondoa dhambi, namba 2 kuzivunja kazi za Ibilisi. Yesu hajadhihirishwa kwenda kuvunja kazi ya Ibilisi nje. Kazi ya Ibilisi inavunjwa ndani, na kazi ya Ibilisi inatengenezwa na dhambi na makosa na mabaya unayofanya. Kwa hiyo kazi ni matokeo ya vile unavyofanya. Watu wengi tunang'ang'ania kuvunja kazi na hatuko tayari kuacha dhambi. Mmenielewa ninachosema? Mmeelewa ninachosema? Kwa hiyo kuna vitu ni kweli unamsubiri Mungu. Ni kweli unasubiri Mungu akupe. Ni kweli unasubiri Mungu afanye. Lakini kuna vitu ndani yako vinamzuia Mungu. Tunaenda kumwambia Mungu hivi mchana wa leo, chochote Baba kinachokuzuia ndani yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Mimina moyo wako kama hujawahi kumimina. Peleka moyo wako bila kuona aibu kwa jirani yako. Nisikilize nikuambie, hata kama jirani yako anajua makosa yako, hana nguvu ya kukusamehe, ana nguvu ya kukusema. Kwa hiyo be serious tunapoingia kwenye nguvu, kwenye uwepo wa Bwana, nenda Mungu akutengeneze. Sasa kuomba toba ni kuomba kusamehewa dhambi. Umeelewa eh? Alafu utarudi kumwambia Mungu akurehemu. Kuomba rehema ni nini? Mungu akuhurumie. Umeelewa? Akikuhurumia akuondolee adhabu uliokuwa unatembea nayo siku yote ambayo imesababishwa na yale makosa uliyoyafanya. Do you know, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Si unajua watu wengi mnaombaga Mungu awasamee. Umeshawahi kwenda kumuomba Mungu akuondolee adhabu ya ile dhambi uliyofanya? Msiseme alimaliza msalabani. Anamaliza endapo umeacha. Tunaishi matokeo ya msalaba, lakini wengi hatukubali matokeo ya msalaba. Amina. Simama na miguu yako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana. Kaa huko huko. Wanijua vema Bwana, niko mbele za Yesu. Yesu wanijua, Bwana wanijua, jua vema Bwana, nikoje mbele zako Bwana, wanijua vema Yesu wanijua vema Bwana, Yesu wanijua, niko mbele zako. Waujua na moyo wangu, wazijua na njia zangu, wayajua matendo yangu, nikoje mbele zako Bwana. Jua vema Bwana, wanijua Yesu wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wajua yaliyo sirini, wajua hatua zangu, wayajua maisha yangu, Nikoje mbele zako Bwana. Bwana wanijua, Bwana wanijua. Orabashenderebosaya, niko mbele zako. Nataka kila mtu achukue nafasi yake. Sikiliza, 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 usianze kuomba. Nataka nikupe maelekezo. Nataka uchukue nafasi yako. Kutubu, mwambie ukweli Mungu dhambi zako. Usimwambie Mungu yamkini unajua mimi na makosa. Unajua unachukia watu, mwambie Baba ninatubu kwa chuki nilionayo. Unajua unadharau watu, mwambie Baba nisamee kwa dharau. Unajua una mawazo mabaya, mwambie Mungu nisamee nina mawazo machafu. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye kanisa fulani. Nimemaliza kufundisha, akanifuata mtu mmoja, ana cheo sana kanisani. Akaniambia, mtumishi, naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Ni mama, ana nafasi. Akaniambia, mimi kila nikimtazama mtu ninamuona mtu kama alivyo akiwa hajavaa nguo. What do you think about that? Ni kweli watu wanakuwa hawajavaa nguo? Maanake anamvua nguo zote na mawazo yake. Umenielewa ninachokisema? Kuna watu wakitazama watu wanamuona kama yuko kwenye x-ray. Sasa ile ni dhambi. Siku moja binti mmoja akanipigia simu. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku. Akanipigia simu akaniambia, mama, nimeona namba yako kwenye mtandao. Kuna kitu kinanitesa. Akaniambia yeye ni mlemavu yuko kitandani. Akanitajia jina la mkoa alipo. Akaniambia, mama, ninateseka. Nikamwambia ehe. Sasa ni binti. Akaniambia ndio kwanza naingia miaka 18. Akaniambia yeye ni mlemavu. Akaniambia ana shida. Akaniambia shida ya kwanza, akaniambia nikimwangalia mwanamke mwenzangu ninamtamani. Akaniambia anatamani kuzini hata na wanawake wenzake. Akaniambia hata kama ni mtumishi wa Mungu akimtazama anatamani kuzini naye. Nilisikiliza kile kitu kwa uchungu na maumivu. Yule ni mtoto. Kwa nini aniambie mimi? Niliomba naye mpaka Mungu amuondolee. Kwa nini shetani anaingia kumtesa? Manake kama anatamani kuzini na mwanamke mwenzie, alafu sikiliza, ni mlemavu yuko kitandani, lakini shetani anataka kummaliza katika ulemavu wake. Akimaliza kazi duniani aende jehanamu. Akaniambia, mama, niongoze sala ya toba. Tena nimefanya kuiba simu nikupigie. Nilipokea saa 6 ya usiku. Saa 7 tukaongea naye, nikaomba naye mpaka saa 7 ya usiku. Mume wangu akaniambia nini? Nikamwambia kuna mtoto ana shida. Nikamwambia shida yake, akaniambia muombe. Na mimi nina binti mkubwa kuliko binti wa miaka 18. Kwa nikiona binti wa miaka hiyo anateseka, sioni kama ni mtoto wa mtu mwingine, naona kama watoto wangu binafsi. So siwezi kumwacha kwa sababu amenipigia ni mtumishi. Nitamsaidia kama ni mtoto wangu binafsi. Nataka nikuonyeshe userious wa mawazo. Nataka nikuonyeshe ubaya wa mawazo. Kuna mtu ukimtazama mtu unatamani afe, umeua, umemuua. Unaweza ukaenda mbinguni unahukumiwa na kesi ya kuua. Unamwambia Mungu sijawahi kuua, lakini ukitazama watu unatamani wafe, ulishaua. Mwambie Mungu nisamehe. Sio kama unanielewa. Kuna watu mko hapa, hata ukikosana tu na mume wako unatamani ghafla uwe mjane, unatamani afe. Sikiliza, siku ulitamani yule baba afe, ndio siku ulimuua. Kwa kuna watu ulimwengu wa roho mnatambulika ni wajane. Mume wako anaishi lakini ulishamuua. Kwa nini? Alikukosea. Ukasema kwa nini asife? Na kuna watu mko hapa mnatembea mwilini mmeshakufa. Kwa nini? Ulitamani ufe. Unasema ingekuwa si dhambi kujiua, ningeshajiua, kwa sababu tu kuna kwenda jehanamu. Sikiliza, hiyo dhambi inakusubiri mahali. Tubu, mwambie Mungu nilishajiua siku fulani. Kuna vitu ndani yetu hatushughuliki navyo, vinamzuia Mungu.
Unang'ang'ana kumpiga shetani usiyemuona kwa macho. Shetani wa bibi yako anakuhusu nini? Shetani wa babu yako anakuhusu nini? Mizimu ya kwenu inakuhusu nini? Una ubaya mbaya kuliko mizimu ya kwenu. Wewe umeshawahi kuona mizimu ya kwenu unawaza kuzini mwanamke na mwanamke? Mizimu ya kwenu yenyewe ni mishamba kuliko wewe. Alafu unatubia mizimu. Shughulika na dhambi inayokutesa ndani yako. Inaweza kumzuia Mungu kuja kukusaidia. Kuna watu mnakuwa na plastic smile, unachekea watu lakini unawachukia. Ile kitu itakuzuia mbinguni. Kwa tusimsubiri Mungu. Hata tunavyosema kumngoja Bwana, it's not only about matokeo, about kumake heaven is better than matokeo ya hapa. Tuko tunasubiri na unyakuo. Tubu kama vile Yesu akija uendi mahali. Usiangalie kukirimiwa matokeo ya duniani. Kuna watu tumeacha kuwa watakatifu. Tumeacha njia ya utakatifu. Unaacha njia ya utakatifu, alafu unataka majibu kwa Mungu mtakatifu. That is impossible. Mungu ni mtakatifu. Jina lake ni takatifu. Neno lake ni takatifu. Damu yake ni takatifu, inayoweza kuosha kila uchafu. Kwa toba, usitubu kwa mdomo. Ruhusu Roho Mtakatifu akuombee toba kwa Baba. Kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na Roho anatuombea kama apendavyo Mungu, huku akichunguza nia zetu. Mruhusu Roho Mtakatifu kwenye toba yako. Usitubu kwa sababu unajua. Tubu, mruhusu Roho Mtakatifu kwenye toba. Nyanyua mikono yako juu. Funga macho yako. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Sema, Roho Mtakatifu, huenda ikawa siku zote ninatubu, lakini unaona ndani yangu iko dhambi inayoweza kunipeleka jehanamu. Roho Mtakatifu, nimekuwa nikitubu dhambi ninazoziona kwa macho yangu. Roho Mtakatifu, nimekuwa nikitubu vitu ninavyovisikia ndani yangu na vingine sivijui, lakini wewe Roho Mtakatifu uchunguzaye mioyo na kujaribu viuno, Roho Mtakatifu unayeweza kuniombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, mchana wa leo Roho Mtakatifu, na kuomba nipeleke kwenye kiti cha rehema na neema kwa ujasiri, ukaniombee toba mbele za Baba kwenye kile kiti cha rehema, kwenye kile kiti cha rehema. Roho Mtakatifu, nipeleke leo, nipeleke leo, nipeleke leo, nipeleke leo, nipeleke leo dhambi zangu zote, wala sio nusu, dhambi zote zinazoniondoa kwa Mungu, dhambi zote zinazomzuilia Mungu, dhambi zote zinazoninyang'anya kibali, dhambi zote nisizoweza kutubu mbele za watu. Roho Mtakatifu nisaidie. Rapashaka, nenda mbele za Mungu kwa toba. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Rapaseke rapayanta lebrezonda labakuzia mando rakayanda rabashakata raposaka rapayanta raposaka rapayanta rakayanda raboshekete rabosheke ramayanta rikayanda rabosakata lebrazonda libosaka yekamanto ribosa rikayanda rabosa rakayanda ribosa rakayanda rabosata rekeseke remekente Rekianda ribosa, rapasaka ribosa, eria masaka rabayanta. Kuna watu hatujijui kama kuna viburi ndani yetu. Ruhusu Roho Mtakatifu. Rapasheke rabayanta, rakasaka rabayanta, reposikirimayanta, rakayanda rabasaika, yekamanto ribosa, rakayando ribosaika, rakayanto libosata, lepayanta rabasaika, raposanda rabasaika, rakayanda rabosaika. Roho Mtakatifu nisaidie. Rakayanda ribosa, rakayanda ribosaika. Sitaki kufungiwa mlango wa mbinguni. Rapayanda ribosa, kabla mlango wa rehema haujafunga. Rapayanda ribosaika, rekesanta rabasaika, yekamanto ribosa, yenda rabosaika, yenda rabosaka, lepasata kalamando. Nisiwe wa kuhubiria wengine nikaachwa. Roho Mtakatifu nisaidie. Rapasaka rapayanta, rakayanda ribosa. Tusiwe waenda kanisani tukaikosa mbingu. Rapasanda rabasaika, yekamanto ribosa, rakayanda ribosaika. Nisiwe natafuta majibu lakini nimepoteza mahusiano na Mungu. Rapasanda rabasaika, yekamando ribosa, rakayanda rabasaika, yekamando ribosa, yakamanda rabasaika, yenda rabosikamanto, rakayanda ribosaika, yenda rabosaka, rakayanda ribosaika, rakayanda ribosa, rakayanda rabasaika, rakayanda ribosa. Kile kinachomzuilia Mungu kwenye maisha yangu. Rapasanda rabasaika, yekamando ribosa, rakayanda ribosaika, yakamando ribosa, rakayanda rabasaika, yakamando ribosa, rakayanda rabasaika, yakamando ribosa, raboshakata. Endelea, endelea kumwambia Mungu, niko hapa, niko hapa, jicho lako linaona dhambi zangu na madhaifu yangu, dhambi zangu na mabaya yangu. Jicho lako linaona jina langu limetoka kwenye kitabu cha uzima, na huenda ikawa sijijui kama nimetoka. Rabashanda rabasaika, yekamanto ribosaika, yekamanto ribosa, yekamanto ribosaika, lebra zonda labakuzia masanta, lebra shanta labakuzia manto, lebra saika rimo shikiri mayanta, rabayanto ribo sikiri mayanta, rabayanta rabashaka ramayanta, rabayanta ribo sikiri manto, rabashanda rabasaya, korobo shanta labakuzia mando. Sante Roho Mtakatifu, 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 Sante Roho Mtakatifu. Rabashanda rabosaya. Peleka huo moyo kwa Bwana, peleka hayo mawazo kwa Bwana, peleka huo moyo kwa Bwana, peleka hayo mawazo kwa Bwana. Rabashanda rabosaka, yekamanto ribosaika, yekamanto ribosikiri mayanta, lebrakatoshka jelamanto, rianda rabosika rabayanta, yekamanto ribosikiri mayanta, katika jina la Yesu Kristo. Manda raboshakata, katika jina la Yesu. Simama tena kwa miguu yako. Simama na miguu yako, sema maneno ya nyanyua mikono juu, sema maneno. Sema, e Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu nanyenyekea mbele zako, naomba damu yako inioshe na kunitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, na kuomba niondolee kila adhabu nyuma ya kila dhambi niliyoifanya katika jina la Yesu. Ruhusu nguvu zako ziingie ndani yangu, nipe neema ya kuwa na mawazo mema na moyo mzuri wa kukungoja katika uwepo wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi yake. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua, mwamba mwamba niokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, oh, ninamjua, mwamba mwamba okoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, oh, ninamjua, mwamba mwamba niokoa,
Aliyeniokoa ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, oh, ninamjua, mwamba mwamba niokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, oh, ninamjua, mwamba mwamba okoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa, aliye mwamba, aliyeniokoa,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Roho Mtakatifu, asante Baba, oh, asante Baba, asante Mwana na wewe Roho Mtakatifu.
aliye mwamba,
Oh, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Roho Mtakatifu.
ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Amen. Ambie mwenzako bado ndio tunaanza. Hallelujah. Niliwaambia asubuhi, Penina wacha awe katika maisha yako. Penina anakusharpen. Penina anakufanya uwe mwanamke wa hekima. Penina anakusukuma ufanye mambo tofauti. Penina anakusukuma utafute uso wa Bwana. Hallelujah.